Naibu Waziri wa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, David Silinde ameuagiza uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Mvomero mkoani Morogoro kuanza mara moja ujenzi wa bweni na darasa moja pamoja na vyoo katika shule ya msingi Changarawe baada ya serikali kuwaingizia fedha kupitia mradi wa GPE LANES II katika akaunti ya shule tangu miezi 7 iliyopita, lakini hakuna jengo lolote ambalo limejengwa.
Sasa kwa mkoa wa Morogoro halmashauri mbili, halmashauri ya Mvomero na halmashauri ya Kilosa, tumepeleka fedha kama hizi mpaka leo hazijatumika. Fedha imeingizwa mwezi wa 8 mwaka 2020 shilingi milioni 100 kwa lengo la ujenzi wa bweni na darasa. Na bweni lile tumelenga watoto wenye uhitaji maalum, kwa maana nyepesi walemavu. Hilo ndio lengo la Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Sasa toka mwezi wa 8 mpaka leo tunazungumza ni muda gani? Karibu miezi 7, 8, unakwenda mwezi wa 8 sasa. Hakuna hata shilingi 100. Nimekuja hapa nione eneo, unaona tu eneo hili limefyekwa, tena limefyekwa leo asubuhi. Kwamba hizi ndio hatua. Lakini fedha hii fedha imetoka GPE LANES 2. Mradi wa GPE LANES 2. Hii ni grant, ni msaada. Huu sio mkopo. Muda ukipita hii hela inarudi. Tukimaliza muda wake hii fedha milioni 100 inarudi. Kwa hiyo tunakuwa tumepoteza sisi. Kwa hapo nani anakuwa mzembe? Lakini fedha namna hii halmashauri nyingine nchini tumepeleka na wamemaliza ujenzi. Isipokuwa halmashauri mbili, Mheshimiwa DC. Halmashauri yako na halmashauri ya Kilosa. Mfanye mnavyofanya. Kufikia next week construction ianze. Lazima watengeneze kifungu, kwa sababu hapa ni kama mnategeana tegeana. Kuna mambo mawili, hela inaweza ikapotea, ikarudi au ikaliwa. Yote yanawezekana. Na haya maelekezo sio kwa Mvomero peke yake, ni mpaka Kilosa ambako nitakwenda kuona kama hiyo Jumatatu na wao waanze.
Ndio.
Na mimi kwa sababu niko hapa Dodoma kwenye kipindi cha bunge, baada ya wiki mbili nitakuja niangalie kama ujenzi umeanza.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.